Kitu.
Nini yo?
Unuke mdomo yangu.
Hapana, nani hiyo ni tabia mbaya. Mtu abai kunusa mdomo yako.
Wewe achana na hiyo maneno Chemasunde. Nilikuwa nataka kusikia zile soda nimekunywa yani. Unaweza sema nafanya kazi Mblue Liza. Hii Chemasunde. Nimekunywa soda nikitaka hii type napewa, nikitaka hii type ingine. We yani. Wewe umewahi kula na machoma, matumbo na ice cream. Ice cream Chemasunde.
Umezikula zote hizo?
Sukari. Oh, hujui wewe. Umekula ice cream?
Sijawahi.
Oh, hujawahi? Nilikula. Sasa ice cream unajua ni sukari inakaa nini? Inakaa cream, nikaa supu yaani. Ni tamu. Ii, wacha Chemasunde.
Kwani ulifanya nini tena?
Silikuwa mzuri. Si nilipelekwa out.
Huko mahali ulikuwa umeenda, ulikuwa umeenda kwani wapi?
Uhuru Park.
Oh, ulikuwa Uhuru Park.
Si nilipelekwa out ndetini yani. Eh, hujaifika Uhuru Park?
Haki sijawahi.
Oh, wacha sasa nikwambie. Uhuru Park unajua kuna ndamu, alafu kuna lake. Yaani ni kusmart, yani unaona mboti inakuja na imebeba watu alafu wanavaa tukoti twingine hapo tunafika hapa. Sasa hiyo ni ya security. Wewe yani ilikuwa ni kama kwa movie yani wewe Chemasunde hujui.
Uko na bahati sana.
Sana alafu nikabaiwa chain nyingine hapo imeandikwa love.
Unaona kama umebarikiwa wewe, inakuja kwa njia inakuja ni mimi next.
Eh, yako inakuja sasa hiyo chain nitavaanga Sunday nikienda church. Unajua wasichana wa Blaze wanaonanga sienzi ng'ala. Utanijua sasa.
Kwani huyu mtu naweza kuwa namjua haki huyu ni nani?
Huyu mtu ni yambo. Ni yambo yani wanasemanga down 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 to what?
Down to down.
Down to down. Yani mtu ako down to down. Yani mtu amekuwa manager. Manager wa business kubwa. Aja akakuwa end of security. Imagine ananipeleka out.
Na sasa ni nani basi uniambie.
Ni mkaka.
Umesema? Mogaka ndiye alikupeleka wewe out?
Eh.
Ni sawa. Congratulations basi.
Asante.
Congratulations.
Sema.
Mogaka. Kwani kimeenda? Huyu mwajana naye. Ndugu lai. Ndugu.
Hey!
Makofi yako ya takataka.
Sikujua ameolewa Kenya.
Eh?
Hii ni wewe ulimatope.
Kwani nini mbaya?
Nakwambia fatali hivyo umenigonga haki kwa sababu umeniamusha ningepigwa risasi.
Risasi?
Nimekimbishwa, nilikuwa yani mimi tulikuwa tunatembea na bibi, sikujua ni bibi ya mwanasiasa mmoja.
Ni kama hii mambo imekuchanganya sana. Akwaje?
Eh?
Akwaje mgonjwa?
Huyo mwanasiasa ameenda na yeye alikuwa ananikimbiza na risasi.
Tu huyo unasema, si unajua jana ulinipigia ukaniambia unataka ile 2K hajenkile. Nikajua hiyo ni emergency.
Ah, yeah, ni mambo ya jana jana, uliniokolea ndugu yangu.
Kama ndugu nayo nikufaana nikasema sababu sina kitu ingine nikutumie 640 na pamoja na ya kuondoa
Nakwambia tulitungwa.
masindano
Wewe unaongelea mambo ya sindano.
sadawa
Unajua mahali nilikuwa ilikuwa ni mambo sasa ya kibuyu.
kwa hospitali.
Sasa mimi ulipotuma hivi nikajua kikombe moja si ni 35 shillings.
Basi sio ugonjwa mbaya kama dawa ni satapai.
Ni nini sasa na wewe? Ni nini una shout shout? Ni nini?
Ile tu kuuliza ile ukweli, Nyamasunde. Kwa nini mnatakanga tu kutafutia mtu kisirani? Hata mtu ameamuka na high spirits, hata mtu hakuna kisirani, mnatafutia tu mtu kisirani. Ya nini?
Kisirani gani nani? Si umeniambia nikuletee ugali. Na ni nini? Si nimekuletea ile chakula umeitisha.
What kind of food is this one? Hii ni chakula gani hii? Ha? Nyamasunde.
Chakula gani hii? Chakula gani hii? Si uliniambia nikuletee ugali na cabbage. Ni nini tena?
Do you know where I'm coming from? Nitoke tu nyumbani kwetu Shago, ni mahali nimewacha cabbage kwa shamba. Nimepita mpaka Londiani mahali wanauza cabbage na wholesale. Nikuje mpaka kwa hiyo hoteli yenu kuitisha ugali na cabbage.
Uliitisha nini?
Hata hujui hata kitu niliitisha, Nyamasunde. You are absent minded. Are you really okay?
Nikaambia wale tulikuwa nao pewa.
Kwa hivyo ilikuwa ile dawa ya kibuyu ile tunausanga ya Wamaasai.
Wacha watu wa Watungwe.
Lakini mukapona, unajua sasa ukisikia nadungwa hiyo sio ugonjwa mzuri.
Sasa wewe unaongelea mambo ya ugonjwa gani wewe? Ole Matope kuna mahali ya uelewi. Kitu cha kwanza ondoa hospitali hapa kabisa.
Ni mojari.
Nimekuambia wacha kusika mambo unatupeleka hii kitu, enda kwa kilabu kwa Chulita. Chulita ni huyo anapimaga mama pima. Hii ya kupiga hivi pressure ya kibuyu ni kegi. Kwani usiki? Mahali tulikuwa tumekaa ngaona hata mimi ni mwanaume nirutise mkono. Ngaishiwa ngasema Ole Matope si yako si ndio ngakwambia nika imagine si otherwise kalikuwa ni upande wa kopegwa. Toka pegwa, toka pegwa bwana.
Badala hii pesa yangu, hey, ukanunulia wanaume pombe naye.
Sasa ningenunulia mbuzi kweli?
100 yangu sitawekelea hapa. Mimi hata nilifikiria nakukupa ndugu yangu.
Oh, juu ya hii neno emergency.
Hii sio.
Sio ni kama emergency unajua pale huwezi sema mnalewa.
Mimi 100 yangu sita ilikuwa nimeshanga ninunue micropen ya kuchemsha chakula.
Micropeni?
Micropen.
Ile inaitwa waves money.
Unakosea baba, ndugu yangu, kuna madharau unaanza kuleta. Mimi pesa yangu natengeneza 600 na kutumia, unaenda kununulia wanaume pombe.
Sasa ulikuwa unataka saa 8 ya usiku niwanunulie uchi. Wacha mochesho hapa kulialia chu ya 600 kwenda.
Si nilikwambia uletee mimi mbuzi, nyama ya mbuzi. Sasa nyama ya mbuzi na cabbage inaingiliana wapi Nyamasunde? Mbona mnapatia tu watu kisirani?
Ah, ni sawa, wacha niende.
Ah. But Nyamasunde, Nyamasunde. Just come along. Hebu kuja baby girl B. Kuja ni. Kuja my dear. Nyamasunde, I've realized that there's something very wrong with you. Uko sawa kweli?
Mimi lakini kuna kitu inanisumbua, hakuna haja nikutanganya, hata sijui umejuaje, umeingia kabisa kwa akili yangu mpaka kwa page ile shida inaendelea page 17. Ninaumwa kabisa, mimi siko sawa.
Shida iko wapi?
Badala niongee mambo mengi, naweza nikakuuliza tu swali moja.
Uliza kabla hujasahau.
Ukitaka kupost video kwa TikTok, unikuulize mtu anafaa kulipa pesa sosote?
Si nilikwambia mimi nikuwe manager yako ya social media ukakataa katakata. Abadan katan. Eh? Sasa hivi umekuja kuniuliza maswali ya social media. Hata mimi nimekataa vile wewe nakataa. Kuna kitu nasaidia wewe.
Okay, nakuomba tu kwa hisani yako ya Mungu.
Lakini si ulikataa. Si ulisema wewe iko na manager. I could have helped you then. Si sahi.
Akerere. Sasa sini moja swali moja kwa unisaidie tu kwa sababu ya mimi niko na shida.
Okay. You don't have to beg.
He, ndio nasema mtu akiweka picha hizo videos kwa social media, akisiweka lazima alipie pesa ndio iweze kuonekana kila mahali.
Si lazima ulipe, unalipa nani? Wewe kazi yako ni kupost. Unaona inaitwanga algorithm. Unaenda na algorithm. Sasa wakati ya kupost tu ndio na time unapost saa ngapi? Ile watu wako online wengi alafu wewe na post. Alafu inaenda viral. Ikishaenda viral ndio watu naona.
Okay, na niko na swali lingine moja. Nikitaka inaweza hiyo nikiweka hapo ndani inaweza kwenda mbali, iende kabisa, iende Kericho, iende Kisii huko, iende mpaka Ukambani, watu wengi waione.
Itaenda kama imekuwa viral, ikianza kutrend, kila mtu naona everywhere ya America.
Kwa hivyo ilikuwa ina wacha nikuletee ukali na nini mbuzi.
Now this is the hotel yenye nilikuwa nakwambia. So unaona, yes, authentic. Hmm? Angalia tu, very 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 good, eh? Ukiona unasemanga old is gold. Hapa everything is venye unaiona. Sasa hizi ndio nataka uinfluence.
Iko wapi hiyo chakula yenye nafaa nichukue videos?
Si ndio hizi?
Shughuli ni one time one time tu kama tumemaliza, si ndio?
Napendanga sana.
Ngoja. Temperature.
Ni post.
Tulia kwanza. Mimi haya. Si mimi nakupanga kwa hii shughuli.
Sawa.
Mimi ndio cameraman hapa. Sasa unatulia na kupanga.
Panga
Sasa ngoja. Tebu rudi pande. Simama hapa.
Wapi?
Simama hapa tuone. Bado. Bado.
Ah, Sasa si weta zote si ni the same, inafanana kila mahali. Sasa mbona unaangalia pa?
We, mimi nakupanga hata kwa hii shughuli. Una kwa hii shughuli kuna vitu kama ambience unanipata, kuna kitu inaitwa sound, kuna kitu inaitwa temperature. Hizo vitu lazima ziangaliwe zote zikuwe kimoja. Unataka kutrend, si ndio?
Eh, mimi nataka kutrend.
Sasa mimi ndio trend setter, mimi ndio trend master. Wacha nikutrendishe mama, si ndio?
Hakuna shida.
Eh, kabisa sasa ni sasa ngoja kiasi. Kuja kuja simama kwa hii angolo. Hii angolo. Usitoke kwa hii angolo.
Eh, alafu nifanye?
Usitulie tu, tulia, tulia.
Oh, okay.
Haya. Hapo. Ah, songa songa hii design. Wacha simama simama kiduanzi hivyo manzi. Simama kama de manzi jo.
Nimefanya?
Weka pose za kiimpress, yani nakwambia zenia. Kuwa kigala gala, kipose pose za kigala nini nini nini.
Ah.
Unataka kutrend kweli wewe?
Ache nionyeshe.
Ah ah, mimi sasa kuonyeshaje na mimi si dem.
Oh.
Wacha kusimama kama chali dem hapa, simama sema kiimpress impress. Unataka kuwa kacha nini? Si unataka kuwa kacha?
Sawa, nimekusikia. Nataka kuwa eh?
Unataka kuwa kacha? Yaani unataka kuwa shika?
Eh, nashika wao.
Simama poa manzi, simama poa.
Sawa.
Hii ni ugali. Ona venye iko nicely round. Rounded. Umeona? This is black tea. Nice one. Sasa unaona hii? Hii ni mariewa. Ile muogo. So unaona hata hii color venye iko. Hii sasa ni nicely brown na kupatia lines zenye utatumia kwa kuinfluence, eh? Now this one is with some lines with a purplish color. Unaiona hapo? Yes. Alafu hii ni chapati. Nicely round with a color. Unaona kuna mahali imeungua hata moja. Yes, hizo utaweka spot spot za brown zimeiva vizuri. Alafu hii ni mkate, common bread.
What was your name again?
Onjiri.
Hebu niangalie. Hmm? Umenitoa kwenye umenitoa huko kwote, nikuje hapa unifanyishe kazi kama yenye na nichukue video vitu zinakaa hivi.
Acha nikwambie, unajua hizi ukiweka upate 1 million views. Hiyo italeta watu kama 10,000 hapa ndani. 10,000 na kila mtu tunakupatia 2 shillings, 2 shillings. That is 20,000 Kenya shillings. Clean money.
Hii chakula angalia venye inakaa, hata haikai ni kama imepikwa na chef. Inakaa ni kama mmeokota wamama huko kwa barabara wakuje wazipike.
Hapana, hii imepikwa na Chef Ole Matope.
Ati anaitwa nani?
Ole Matope.
Ndio maana hizi chakula zenyu zinakaa kama matope.
No. Hii si matope, hii ni siagi.
Chukua hizi chakula, rudishia huyo matope wenyu, umwambie atengeneze ikae more presentable, alafu urudi unitafute. Otherwise hakuna kazi yenye nafanya hapa. Mwezi niita hapa kuniwestia siku.
Ati matope wetu, this one you can edit. Unaongeza kachumbari hapa kando, unaweka nyama. Excuse me. Unapoteza views.
Unajua kusimama hivyo kwa kichwa cha dem. Unasimamaje kama kiabelu? So dakta, so wale manzi.
Naonanga wakiweka hii.
Hapana. Isongeshe tu hii design hivi.
Niweke poa. Hii side.
Ya, kabisa kabisa kabisa. Ina come through vile inafaa. Haya, kamera ndio hivyo sasa. Haya, tuna roll.
Watungu yes. Oh my God. Aki, leo pate nimekuwa nikiwaongoja sana. Leo niko na chai moto moto. Moto moto kwanza leo nimetoa hii chai yangu, nimetoa Kericho. Nakwambia mimi mwanaume watanionyesha macho.
Double tap, waambie double tap, double tap, double tap.
Double tap, double tap, double tap, double tap. Haya, mkisha double tap tena muongeze nini? Muongeze lions.
Gazelle, gazelle.
Gazelles. Muongeze lions, muongeze gazelles alafu tena na elephants. Na ni flowers. Flowers ndio mimi wanga napendanga na mweke sakalaret.
Leta story, leta story sasa.
Haya, oi, oh my God, aki nyinyi wasee. Mimi nataka kuambia mademu. Kitu moja nataka, wacha nini na hawa watu wanaitwa wanaume.
Ah, wewe wacha wewe. Kuacha pia wacha na wanaume. Alafu mimi niko hapo kufanyia shughuli. Hizo ni gani hizo?
Si ufanye mimi kwani si ni mwanaume mmoja?
Waambie wachana mwanaume. Hizi mimi usiniweke kwa hiyo mix yako.
Ah, sawa na wewe. Tuendelee. Aya, wacha nini na mwanaume. Mwanaume kweli mtu anaitwa mwanaume si mzuri. Huyo ni mbaya. Na kuna huyu mmoja mwenye naongelelea. Woi, aki nianzia wapi? Imagine, huyu mtu anapenda by the way wasichana wengi. Kwanza ako na mademu wengi sio anatoshana. Sasa akaenda out na huyu bibi ako na watoto 17.
Ana operate kia kuku danger.
Nimesema ako na watoto 17 huyo dem mwenye huyo mama mwenye alienda naye out.
Ah, ndio hivyo ndivyo. Huyo ako best man, huyo ako best. Ako wapi huyo tumpiga hapo ni nani huyo kwanza?
Si ndio hii?
Mademu anachukua wasichana Wasichana ati hana bwana.
Kocha sikia.
Bibi ya mtu.
Hiyo nyang'ande.
Eh! Hata Hata hapo ana nini? We, hiyo part ya Mogaka. Hebu unaweza kutoa?
Sasa nitaedit aje na tuko live sasa? Eh? Nitaedit aje na tuko live? Tayari ishaenda hiyo. Eh?
Lete, hebu lete.
Ah, wewe acha wewe. Hizi gani hizo wewe?
Hapana, lete mimi ni edit.
Eh. Nye bonzo ni bonzo. Unataka kuedit ikiwa live? Ukimaliza utaniambia. Sawa? Hii nani huyu?
Lakini Mogaka, unajua mimi kitu kwanza kinanishinda. Mbona Chemasunde arekodi hii kitu aiweke kwenye mtandao?
Chachi, hiyo ndio najiuliza Mama Kayai. Mimi kusema ukweli, nilikuwa tu nimekaa ngaona simu. Napigiwa na watu kutoka mpaka ng'ambo, wananipigia kazini zangu, wananiuliza, Mogaka, tuliacha kuwa mzee wa SDA kwaya, sasa umekuwa mserati, kashindwa nimekuwa mserati wapi? Imagine hii maneno yote imeandikwa mpaka iko ng'ambo.
Wacha nikuambie kitu moja ile ambayo mimi sijaelewa. Hata kama ametaja hiyo maneno ya Katunge, mimi kuna wasiwasi niko nayo. Katunge, wewe na yeye mlikuwa mmeenda out kufanya nini?
Katunge hata si yeye,
Lakini huyu anasema wewe na yeye ndio mlikuwa out.
bwana yake ndiye alikuja anaitwa sijui Motiso, akaniambia Mogaka, nataka unionyeshe anauzaga makaa. Akaniambia anataka kuingia Nairobi nimuonyeshe vile kupenya. Mimi nikamwambia unataka tukae chini tuwe na kikao tuongelelee mambo ya Nairobi. Kuna mambo ya biashara huwezi ongea kama uko fresh. Nikamwambia mimi siwezi ongea mambo na nimechoka nikiwa fresh. Nikamwambia fanya hivi, kucha unikoroge kidogo. Si unajua ukikorogwa ndio mambo unasika vizuri. Haya, akaniuliza mnakorogewa wapi? Nikamwambia mahali pazuri pa kukorogana ni pale kwa Julita. Kwa Julita tukaenda kupewa vikombe. Ndio at least maneno isikane. Mama Kayai hata Katunge alikuwa kona bwana yake. Aki mimi hakuna mahali tulikaribiana na Katunge. Mtu anaenda kunianika kwa Facebook, kwa hii mitandao yote ati mimi aliniona wapi na Katunge?
Kama wewe kusema ile ya kweli mulitoka na bwana ya Katunge, mimi hata sioni kuna shida gani. Sababu unasema mlikuwa mmeenda kufanya mambo zenu za biashara. But mbona tu Chemasunde aliambiwa na nani hiyo maneno ndio akaenda akaanza kutangaza?
Chemasunde amekuwa agent wa mambo mbaya. Usasikia wale watu sijui ni mapepo, sijui nitasiita nini, ameanza kupagawa. Na Mama Kayai mimi sina nini. Hii mambo ni mambo mawili itasolve hii kesi. Ile hatua nitachukua mtu asikuje kuregret. Kama mimi nitaonana, kuna kasine yangu anaitwa Omari.
Hatua gani?
Huyu unaonaga akitetea waheshimiwa. Huyo ni kasini yangu. Kwa sababu nyanya yao na nyanya yetu walikuwa brothers and sisters. Sasa mimi nitaenda nimuongeleshe na hii ikishindikana Mama Kayai, aki kusema ukweli, nguvu niko nayo hata.
Matunge.
Nyakambamba.
Matunge uko namna gani?
Niko mzuri, umeshiba?
Nimeshiba.
Ukitaka hivyo najuanga service ilikuwa tick.
Ah, iko mzuri. Lakini Matunge iko kitu nilikuwa nataka kuambia wewe hata nilisahau, nimeona wewe ndio nikakumbuka.
Nini hiyo?
Ai, Matunge una trend hapa nje.
Ati nafanya nini?
Una trend.
Hiyo ndio kukua ukifanya nini?
Huyu umeenda viral. Yaani wewe iko everywhere.
Wapi? Sina disease.
CDCs Matunge nasema wewe ndio kila mtu unaongelea hapa kwa social media mitandaoni ni wewe tu.
Wanasema aje?
See, the last time I checked you told me ulikuwa umeolewa wewe.
Yes, ukweli mimi niko na bwana, I have husband.
Kama iko na husband, sauri gani wewe nachukua mikono yako mwenyewe na anza kubomoa nayo nyumba ya watu? Kwanza sasa hivi wewe umechukua tu nyundo na toa msumeno moja kwa moja vitado.
Nimefanya kazi mingi lakini hiyo ya kukua fundi wa nyumba sijaifanya.
Ha? Matunge.
Kwa hivyo mimi hakuna nyumba naweza bomoa.
Namaanisha sauri gani wewe nachukua mabwana ya watu naenda nayo out?
Tunaenda out kanisani ama?
Si kanisa, ile outing ya kuenda out unakula chips na kuku.
Watu wakisikia huko ati unasema nilichukua bwana ya mtu nikaenda na yeye out nikitafuta nini?
Kwa mitandaoni. Iko kwa social media.
Walete hapa waniambie waliona nikichukua bwana ya nani na mwenye nilichukua bwana yake aseme.
Si ati mtu nakuja kukuambia, mimi nakwambia tu mimi nimekuletea habari vile iko.
Hiyo ni fitina. Hiyo ni fitina. Na acha nikwambie kama kitu injasemwa na Mwatu FM. Kama Mwatu hawajatangaza, is no propaganda by the way. Wacha nikwambie hiyo vitu yote kwanza nimejua imetoka wapi. Ni Mogaka. Mogaka amekuja akaingililia udini yangu na bwana yangu. Na ndio alikuwa anataka tupige picha nikakataa.
Ha?
Bwana yangu si amekuwa huku juzi. Asubuhi ndio amerudi na ngali ya asubuhi.
Mimi nimeleta habari, sijataja jina ya mtu, mtumwa hauawi, nimekuletea tu. Lakini sasa sisi tuko macho, tunangojea season 2.
Wewe ndio uambie ni Mogaka. Ni nini watu wako na shinda na mimi?
Chemasunde, hebu keti hapo. Shida yako ni nini lakini? Chemasunde, tangu umeanza kuingia kwa social media umekuwa kama haujielewi. Hii maneno ya Mogaka ni nani ameweka kwa mtandao?
Lakini Mate, mimi niliweka hizo vitu kwa social media yangu, sijachukua social media ya mtu yoyote.
Hata kama ni yako Chemasunde, kumharibia mwenzako jina ni makosa. Kwanza, kitu ya kwanza kabisa umekwenda kutangaza hiyo maneno ya Mogaka ambayo ni maneno ya urongo. Isitoshe umemharibia Mogaka jina, umemharibia Mogaka heshima. Mbona huwezi kuuliza kitu kwanza before uchukulie hatua?
Lakini Mate, wewe unajua uelewi.
Sielewi nini, sielewi nini.
Angalia, hata kama ni wewe, kusema tu ile ya ukweli. Hata kama ni wewe, Mogaka nimemjua more than 10 years, mingi kushinda. Amekuwa rafiki yangu, tumekuwa kwa kila kitu tunaelewana nini, na hajawahi kunipeleka mimi out. Huyu msichana amekuja hapa juzi, hata hajakaa, hata hamjui, hata haelewani naye. Amempeleka yeye out, amembuyia chakula nini nini, akampeleka Uhuru Park. Uhuru Park kweli, na mimi Mogaka hata hajawahi kunipeleka Uhuru Park. Kwani hata kama ni wewe, hiyo ni ungwana kweli? Mimi sijasikia vizuri, Mate.
Hujafurahia, lakini ni kwa kuwa hauelewi. Katunge na bwanake ndio walimchukua Mogaka wakampeleka outing. Si ati Mogaka ndio alipeleka Katunge out. Kwa nini hukuuliza ndio uelezwe vizuri ujue ni nani alimpeleka mwenzake? Unakasirika, unakasirishwa na nini na Mogaka mwenyewe ni kupelekwa alikuwa anapelekwa? Jaribu kabisa uende na hii social media vizuri. Social media si mbaya, but nyinyi watumizi ndio wabaya. Unaona sasa, mara kidogo unasikia mtu mwingine ametangaza ati fulani amekufa na hakuna mtu yote amekufa. Mara mwingine anasema ati fulani ameachana na bwanake, kama hiyo yako sasa, na ni urongo. Sasa hii Mogaka amekuwa kama mgonjwa tayari, umemharibia jina, umemharibia sifa zake zote, hata kazi mwenyewe ameshindwa kufanya kwa sababu ya hii upuzi yako.
Sawa, tumeelewana, lakini mimi nimejua mahali shida imetokea, ni huyu Katunge.
Katunge amefanya nini?
Yeye ndiye alikuja akaniletea hizo fitina ati ndio nimsikililie hivi nisikie vibaya, kumbe ni Mate ni sawa, nakuja saa hii.
Wewe Chemasunde,